Mbali, mtandao tulopewa na Bwana, tuwasiliane. Maombi pekee ndiyo silaha ya kufukuza majaribu mbali. Mtandao tulopewa na Bwana, tuwasiliane. Kumbuka wanafunzi wake Yesu waliambiwa wadumu katika maombi. Maombi mtandao tulopewa na Bwana, moja kwa moja tuwasiliane. Kumbuka wanafunzi wake Yesu waliambiwa wadumu katika maombi. Maombi mtandao tulopewa na Bwana, moja kwa moja tuwasiliane.
Maombi
yasiyo koma koma, mtandao wa pekee, yasiyo koma koma, mtandao wa pekee.
maombi, maombi maombi,
Maombi pekee ndiyo silaha ya kufukuza majaribu mbali. Mtandao tulopewa na Bwana, tuwasiliane.
Maombi
yasiyo koma koma, mtandao wa pekee, yasiyo koma koma, mtandao wa pekee.
maombi, maombi maombi,
Maombi pekee ndiyo silaha ya kufukuza majaribu mbali. Mtandao tulopewa na Bwana, tuwasiliane.
Tunawakaribisha.
Naendea msalaba. Tuimbe.
Naendea msalaba, ni mnyonge mpofu, yapitayo naja, nipe msalaba tu, na kutumaini, tumaini, ewe mwana wa Mungu Yesu tu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Happy Sabbath. Happy day. Kweli kwamba tunaambiwa wale wanafanya kulingana na mapenzi ya Mungu, tuko pamoja. Afanyaye kulingana na mapenzi ya Mungu ndiye atakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo tukiangalia Mathayo 7:21 inatuambia tumtegemee Mungu na tufuate kulingana vile anataka. Kama unafanya contrary, inamaanisha kwamba hauko tayari kupokea ufalme wa mbinguni. Kwa wakati huu tuombe, alafu tuachie pastor aendelee na kazi yake. Namna gani?
Amina.
Okay.
Kwa sababu ya time.
Because of time, si wataomba tena baadaye wataweza kuimba. Sawa, atapatia nafasi. Sasa hii tuamini na tuombe. Mungu wetu aishiye mbinguni, tumekushukuru kwa ajili umetulinda kutoka masaa ya asubuhi mpaka tumefika majira ya jioni. Tunapoenda kujifundisha maneno kuhusu mambo yako vile unataka tukae katika ulimwengu huu, Mungu wetu wa mbinguni tuongoze kwa njia mwafaka. Tunaomba tukinyenyekea, tujue ya kwamba tunastahili kuwa watu wavumilivu na watu na upendo na amani kila wakati. Weka amani katika nyumba hii na saidia wale ambao wanasikia vibaya wapate uponyaji. Angalia wale ambao wazazi wamekosa school fees. Mungu wapate school fees, watoto wao wapate kuendelea kwa njia inafaa. Tuomba machache kwa jina la Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu.
Amen.
Mtumishi, wakati ni wako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tena ni nafasi nzuri ambayo Mungu ameweza kutujalia ambayo tunaenda kujifundisha neno la Mungu kwa wakati ambao tuko nao. Asubuhi ama wakati wowote nimeweza kushiriki hapo kwa Boys, na kwa wakati huu ambao naona ni muda mchache tulio nao kwa sasa, nao vile nitautumia, tutajifundisha lesson inayohusiana na marejeo ya Kristo. Lakini kabla tuendelee, mko na vitabu vya kuandika? Mmesahau? Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea, wale wako nacho waweze kuandika ili hata wasaidia wale wengine ambao hawana kitabu. Kwa maana nikisema muendee saa hii, wakati tutapoteza hata muda ambao tuko nao, si ndio? Tutaweza kuomba. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Kwa wakati huu niendapo kuingia katika neno lako, naomba ni uwezeshe niweze kunena yale yanayotoka ndani ya maandiko yako matakatifu. Hata wale wanaosikiliza wasaidie, yaweze kuwa ya manufaa ndani ya mioyo yetu, ili sote tuzidi kuandalika kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba tusamee makosa yale tumekutenda, ama jambo lolote ambalo linaweza kuzuia ombi hili lisifike kwako. Naomba kwa rehema yako uzidi kutuhurumia, uweze kuondoa ili ombi hili likubalike kwako. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kujifundisha kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya pili. Kwa maana jambo hili liko na utata kwa watu. Kuna watu ambao hawaamini hata na kurudi kwa Yesu, na maandiko yanatufunulia, na ndiyo tunaenda kuangalia. Na kwanza ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Methali 3 mstari wa 5. Methali ni 3 mstari wa 5. Methali 3 mstari wa 5.
Nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mhm. Mutumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Hapa tunaona kwa mujibu wa andiko hili, tunaona tuweze kumtumaini Bwana kwa moyo wote, wala tusitegemee akili zetu wenyewe. Kwa maana kama hatutategemea akili zetu wenyewe, kile tutatumainia ni Bwana, na kutumainia Bwana tutaweza kutafuta yale yaliyoandikwa ndani ya maandiko ili tuende sawasawa na ukweli ambao ameweza kutufunulia. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Isaia 34 mstari wa 16. 34 mstari ni wa 16, kitabu cha Isaia.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
hakuna awaye yeyote atakayekosa kuwapo.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Na pointi lingine, kama tutakubali yale yaliyoandikwa hapa, hakuna mtu atakayemkosea mwenzake, kwa maana utakuwa umeenda sawasawa na torati ile iliyoko ndani ama sheria ya Mungu ambayo iko ndani ya kitabu chake kitakatifu. Sasa kwa sasa tunaenda kujifundisha, je, ama swali la kwanza, je, tuko na uhakika kwamba Yesu atarudi mara ya pili? Hilo ni swali la kwanza, na hilo swali litaweza kujibiwa na maandiko. Swali la kwanza, sikieni. Je, tuko na uhakika kwamba Yesu atarudi tena hapa duniani? Hilo ni swali la kwanza. Jibu litatoka katika Waibrania 9 aya ya 28. Swali la kwanza ndio hilo, tuweze kupata majibu yake. Hebrews chapter 9 verse 28.
Nasema
Ndio.
kadhalika Kristo naye
Kadhalika Kristo naye
akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili
atatokea mara ya pili,
pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
pasipo dhambi kwa wale wanaomtazamia kwa wokovu. Kwa mujibu wa andiko hilo, tunaona Yesu akiisha kutolewa kafara mara moja, atatokea mara ya pili pasipo dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni furufu kwamba, ama hiyo ni thibitisho kwamba Yesu atarudi mara ya pili. Pointi lingine, John chapter 14 verse 3. John chapter 14 verse 3.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu,
ili nilipo mimi
ili nilipo mimi
nanyi muwepo.
nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni thibitisho la pili ambalo linatuthibitishia kwamba Yesu atarudi mara ya pili, kwa maana alienda kuandaa mahali na kisha kuandaa mahali atakuja tena. Sasa jibu la kwanza tumeweza kupata. Swali la pili, wakati Yesu atarudi mara ya pili, ni nani atakayekuja nao wakati atarudi mara ya pili? Atakuja akiwa mwenyewe vile alivyoenda, ama atakuja aonekane na kundi fulani, ama kila mtu atamuona? Bwana Yesu asifiwe. Kabla tufike kwa hayo maswali mengine, swali la pili. Je, Yesu atakuja na akina nani wakati atarudi hapa duniani mara ya pili? Kwa maana jibu la kwanza tumeona atarudi. Sasa wakati akirudi, atarudi yeye peke yake ama atarudi na akina nani? Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16. Tupate majibu ya swali la pili.
Kwa sababu Bwana mwenyewe
Hiyo katika Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Endelea.
Pamoja na mwaliko
Pamoja na mwaliko,
na sauti ya malaika mkuu,
pamoja na sauti,
pamoja na mwaliko
pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
na wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Pointi ambalo tulikuwa tunahitaji ama jibu ambalo tulikuwa tunahitaji, Yesu tumeona atashuka kutoka mbinguni akiwa na mwaliko wa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuja na malaika wakiwa wanamsindikisha. Mfano, wakati unaona hata mfalme anapo wasili mahali anakuwa amesindikishwa. Na hivyo sasa Yesu wakati atarudi mara ya pili hapa duniani atakuwa amesindikishwa na malaika wa mbinguni. Furufu lingine, kitabu cha Mathayo 24 aya ya 30. Matthew chapter 24.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni,
Ehe.
ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
Endelea.
nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Ehe. Rudia hiyo aya tena.
Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni,
Ishara itaonekana ya mwana wa Adamu mbinguni,
ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza,
ndipo mataifa yataomboleza. Ehe.
nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Atakuja na utukufu mwingi. Endelea.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda.
Atawatuma malaika. Kwanza akija mara ya pili atakuja akiwa na utukufu mwingi mno, na atakuja na malaika, atawatuma waweze kukusanya watu kila mahali. Hapo puruvu ambalo imetuthibitishia kwamba, ama swali la pili, tumeona Yesu akirudi mara ya pili, atarudi akiwa pamoja na malaika watakatifu na atakuja na utukufu mwingi. Sasa tutaweza kuingia katika swali la tatu. Swali la kwanza tumeona Yesu atarudi na tuko na uhakika. Swali la pili, atakuja na akina nani? Tumeona atakuja na malaika. Swali la tatu, Yesu ataonekana na kundi la watu ama ni watu wote watamuona akija? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali la tatu, wakati Yesu atarudi mara ya pili, ataonekana na baadhi ya watu tu ama ataonekana kila mtu atamuona? Tutaweza kupata majibu kwamba kama Yesu atapatikana kwa watu ama ataonekana kwa watu wote ama ataonekana kwa kundi fulani, haya achukue watu waende, ama akuje wengine waambiwe Yesu alikuja na akaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu tuweze kusikia majibu ya swali ya tatu. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Ufunuo ni moja, kwanza kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7.
Tazama, yuaja na mawingu, na mawingu,
Tazama yuaya na nini? Yuaya na nini?
Na mawingu.
Tazama yuaya na mawingu
Na kila jicho litamuona,
na nini?
Na hao waliomchoma, na kabila zote za duniani wataomboleza kwa ajili yake.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeona tazama yuaja na mawingu na kila jicho litafanya nini?
Kila jicho litamuona.
Kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma watamuona akija mara ya pili akiwa na utukufu mkubwa. Sasa hiyo ni thibitisho kwamba Yesu akirudi mara ya pili ataweza kuonekana na kila jicho litamuona. Si muje mundanganywe muambiwe Yesu alikuja mahali, alikuwa kanisa fulani, ama alikuwa katika eneo la Zanzu, watu wakamuona na akaenda. Lakini maandiko yanatudhihirishia wazi kwamba kila jicho litamuona. Lakini kabla Kristo aweze kutokea na kila jicho limuone, kuna baadhi ya makristo wa uongo wataweza kutokea, lakini tutawafahamu kwa maana tutajua kila mtu ataweza kumuona Kristo akija mara ya pili. Hata wale waovu watamuona, lakini watajaribu kukimbia kujifisha wasije wakaona huo utukufu. Kwa nini? Kwa maana hawakujitakasa wala hawakutubu dhambi zao zifutwe, walishikamana nazo, na ndivyo kwa maana wakati Yesu atarudi watakuwa wakikimbia huo utukufu, kwa maana utukufu utakuwa kama moto ulao kwa wale wenye dhambi. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Matthew chapter 24 verse 4. Matthew chapter 24 verse 4.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia, angalieni
akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
mimi ni Kristo,
mimi ni Kristo,
nao watadanganya wengi.
nao watadanganya wengi. Kristo wa uongo watatokea. Naona kuna Yesu alikuwa amewekwa Yesu wa Tongareni, si ndio? Na anajidai yeye ni nani?
Mungu.
Anajidai yeye ni Yesu. Si hata yule tu. Kuna wengine watatokea. Yesu ana hilo andiko limesema makristo watakuja wengi kwa jina la Kristo wakisema wao ndio Kristo, lakini haitakuwa hivyo. Mstari wa 23 hapo hapo, Matthew chapter 24 verse 23.
Wakati huo mtu akiwaambia,
Sikia Yesu sasa maonyo ambayo anatupea kwa adhuhuri ya leo.
tazama Kristo yuko hapa
Tazama, mkiambiwa Kristo yupo hapa
au yuko kule, msisadiki.
au yuko kule, msisandiki. Endelea.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa sababu watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Hata endelea.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu ametupatia maonyo kabla ya hayo mambo yaweze kutokea, ili tusiye tukadanganyika ama tusiye tukadanganywa. Hata hayo yote yaweze kutokea, tutajua na neno la Mungu ni kweli na litazidi kusimama likiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeweza kuangalia tukaona Makristo wa uongo watatokea na mtaambiwa ndivyo kwa maana Yesu amesema katika Mathayo chapter 24:23, wakati watakapowaambia Kristo yupo hapa au yuko kule, mstari wa 26, ningeomba usome hata 26, chapter 24:26 Matthew.
Basi wakiwaambia
Basi wakiwaambia
yuko jangwani, msitoke;
yuko jangwani, msitoke. Endelea.
yumo nyumbani,
Yumo nyumbani. Nyumbani inaweza kuwa hata ni kanisa.
Yumo nyumbani au yuko kanisa fulani. Yesu alikuja kanisa fulani, ametutembelea leo na ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni madanganyo ambayo yatatokea siku za mwisho. Ndivyo kwa maana Yesu anasema katika Matthew chapter 24 verse 26, wakati watakapo kuambia Yesu yuko jangwani au yupo nyumbani, musisandiki wala musitoke, kwa maana kupitia kutoka kuenda kuona ama kusandiki hayo maneno mutakuwa mmedanganyika, kwa maana atakuja akitenda miujiza, na hiyo sio Kristo wa kawaida. Hiyo ni Ibilisi atakuwa amejibadilisha akajifanya Kristo. Ningeomba tuweze kuingia Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 11 mstari ni wa 14.
Wala si ajabu,
Wala si ajabu,
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
maana shetani mwenyewe unjigeuza hawe malaika wa nuru. Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wao mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaambiwa si mambo ya kustanjabia, kwa maana shetani mwenyewe atajigeuza ajifanye malaika wa nuru. Kwani malaika wa nuru ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa nuru ni nani? John chapter 8 verse 12. Tuone malaika wa nuru ni nani? John chapter 8 verse 12.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Atakuwa na nuru ya uzima. Sasa tunaona hapa Shetani atakuja akiwa amejigeuza na atakuja akitenda miujiza. Hapa tumeona katika Matthew chapter 24 verse 24 tukaweza kuona kwa maana makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea, nao watatenda ishara na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule. Sasa swali lingine, umesikia makristo wa uongo watatokea, watatenda miujiza. Kama ni muujiza unategemea, come and expect your miracle. Kwa maana hivyo ndivyo hata leo watu wanasema, kuja ukitarajia muujiza, kuja ukitarajia muujiza. Wewe unaenda tu ukitarajia muujiza pale, si hata kuokoka sana ama kusikia neno la Mungu vile linavyosema. Kile unaenda ukitegemea ni muujiza. Hapo watu watapotea kwa kufuata miujiza. Muujiza si lazima uwe ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata pale Misri wakati Mungu alitenda muujiza kupitia mtumishi wake anaitwa Musa na huyu anaitwa Haruni, hata Ibilisi, hata Farao hakutishwa na hiyo. Aliita watu wenye hekima. Ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Kutoka 7 aya ya 10. Kitabu cha Kutoka ni 7.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Hiyo ni kitabu cha Kutoka 7 mstari ni wa 10. Nasema nini?
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao,
Ehe,
mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
endelea. Ikawa nyoka. Endelea.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi,
Wakati Mungu alitenda muujiza huu kupitia watumishi wake ambao ni Musa na Haruni, wakati alitenda muujiza huu kupitia fimbo ile Haruni alikuwa nayo, Farao hakutishwa na hiyo. Farao alifanya nini? Endelea.
na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao.
Hata wao walifanya, waganga wa Misri na watu wenye hekima walikutanika pale na wakaweza kufanya hata wao muujiza. Endelea.
Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Wakamwaga kila mtu fimbo yake,
nazo zikawa nyoka.
nazo zikawa nyoka. Wakamwaga hizo fimbo chini, na zile fimbo wakati walizimwaga chini, wakati zilimwagwa chini hivyo ziliweza kuwa nyoka. Lakini ile nyoka ya ama muujiza ambao Mungu alitenda, ile nyoka ikameza zile zingine zote, kwa maana hazikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Zile zingine zilikuwa fake. Mungu akitenda muujiza, anatenda muujiza original, lakini shetani naye anaiga mfano wa kile Mungu ameweza kukileta. Mfano, tunaona Kristo alikuwa hapa duniani na hata tena ataweza kutokea mara ya pili, lakini shetani naye anataka kuiga ajifanye. Shetani ni kama mfano, kuna pesa fake na kuna original, si ndio? Na ukiangalia zote zinakaa kama zinalingana, si ndio? Ukiangalia fake, ukiwa huko makini utadanganyika, si ndio? Utadanganyika. Na kile kitakufanya usidanganyike, utakuwa uko na original, kwa maana pasipo original hata fake ikija utajua, si ndio? Original, kama hujui original vile inavyofanana, vile ama tabia za original vile inavyoonekana ama vile ilivyo, utaweza kudanganyika. Lakini sasa ukiwa na original, hata ile fake ikija utaweza kujua hii ni fake tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana original umeweza kufunuliwa ama mfano kama Yesu wa kweli akija, utajua wa ukweli, kwa maana maandiko yameweza kufunua, si ndio? Tuliweza kuangalia tukaona tusiamini manabii wote, bali tuwajaribu kama kwamba ni wa kweli, si ndio? Na kile tutawajaribu nacho ni kupitia neno la nani? La Mungu. Sasa tunasikia Kristo wa uongo watatokea, na kwa sababu Kristo wa uongo watatokea, hautaona Yesu wa uongo ako na pembe, hautaona anaenda ni mtu, utakuwa ukimuona kama ni mtu, utakuwa ukimuona ni mtu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mfano watu watadanganyika kwa njia hii. Najua kuna kalenda mnakaa nazo nyumbani pale, na zile kalenda kuna picha, picha iko pale, si ndio? Ambayo watu wanasema ni ya Yesu, si ndio? Na hata wengine wanaona video ambayo inaambiwa ama ni video ya Yesu vile alivyokuwa akiendelea. Unaona wanafunzi wake vile walivyokuwa wakiendelea, unaendelea kuona hiyo view. Lakini kupitia ile view watu watadanganyika wengi sana, kwa maana ile ni mtu tu Ameweza kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pasipo kufuata maandiko mtadanganywa, kwa maana ile sura itakuwa imezoeleka kwa watu. Na wakati Yesu wa uongo atakapotokea, ataweza kutokea na sura ambayo imezoeleka kwa watu, viu ambao wameishi kuona kwa simu, viu ambao wameendelea kuona hata kwa kalenda. Ikiwa nyumbani unaona Yesu anapanana hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hujui wale ni watu tu wameweza kutengeneza hiyo filamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ni watu tu kama ninyi walivyosoma kitabu cha Luka ni kama vile unaona kuna vitabu vya hivi vinaitwa, kama mimi nimewahi soma hiki kitabu kinaitwa Caucasian, si ndio? Lakini hamsomi saa hii, si ndio? Sasa kuna wale ambao wamepitia hizo story books, na kwa maana wamepitia hizo story books, wana act ikiwa filamu. Sasa wanakuja wanafanya kile kilichoandikwa katika hiyo story, si ndio? Hivyo ndivyo hata ile view ambao mnaangalia siku za leo, mnaenda mnaona hata kwa simu, unaona wanafunzi wa Yesu vile Yesu alivyokuwa akifanya, lakini ile ni filamu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeweka mawazo yako kwa hiyo filamu, utaweza kudanganyika siku za mwisho, kwa maana shetani atachukua ile picha iliyozoeleka kwa watu, na wakati atatoka mahali ama atokee, kama vile maandiko yamesema katika Matthew chapter 24 verse 23, mkisikia yuko hapa au yuko kule, msisandiki, au yuko jangwani au yuko kwa nyumba, msisandiki wala msitoke, kwa maana utajua kile kilichonenwa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hii filamu, ukija kuzunguza historia ya ile filamu utakuta kuona ya 204 ndio imekuwa the best, na ndio inaangaliwa zaidi na watu, ndio imeweza kuconfuse watu zaidi, wakadhani huyu ndiye Yesu. Hiyo ni ya 204 ile filamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yako wazi. Yesu akija sasa atakuja kwa njia ipi? Maandiko yalituambia katika Ufunuo 1:7, kila jicho litamuona hata wale waliomchoma. Sasa pointi lingine, Matthew chapter 24 verse 27. Matthew chapter 24 verse 27.
Maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi,
Sikia, wakati Yesu atarudi, anasema kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekania magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyoonekana kuja kwake Mwana wa Adamu.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Vile umeme unavyotokea mashariki ukaonekania magharibi, hivyo ndivyo kuja kwa Mwana wa Adamu kutakavyokuwa. Hautaambiwa amekuja, utajionea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu ambayo ndivyo, kwa maana hata watu wengine wamedanganywa, wakiambiwa Yesu na kitu inaitwa rapture, atakuja achukue wengine, wengine waache wakiendelea na kazi zao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimekuzia tu. Unasikia madanganyo tu yako mingi, yani yameweza kusambaa kwa watu, na kwa sababu yamesambaa kwa watu, tutaweza kuangalia msema ukweli ili tusije tukadanganywa, kwa maana hatuwezi tukakosa kusijua fikira ama fikira za shetani kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu litafunua fikira za shetani Na kile anachofikiria, tutaweza kujua kile shetani anafikiria kupitia kile Mungu ameweza kutufunulia katika neno lake. Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11. Yaani mwanadamu amepewa nguvu nyingi, na nguvu hii umepewa ukikubali Kristo na ukubali kutembea na ukweli wake. Yesu amekupea nguvu kiasi kwamba hata yule muovu akijaribu atashindwa tu. Kama vile Kristo alivyomshinda, imeandikwa, hata yeye atajaribu na mwishowe ataachana na wewe. Kwa maana kama utasimama katika ukweli wa neno la Mungu, Mungu atakuokoa na atakusaidia na akili yako itakuwa pana kulingana na neno la Mungu jinsi lilivyo. Ningeomba soma hicho kitabu.
Korintho.
Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11.
Shetani asije akapata kutushinda.
Rudia tena.
Shetani asije akapata kutushinda,
Shetani asije akapata kutushinda,
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua fikira ya shetani, ukijua fikira ya shetani, vile anavyokuja, vile anavyodanganya, na wewe ujue fikira zake na usikatae, ukatae hizo fikira, yeye ataachana na wewe na atakuacha na ataenda. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 7. James chapter 4 verse 7.
Basi mtiini Mungu.
Sikia, njia ya pekee ya kufukuza shetani, ukijua fikira zake, wewe ukitii Mungu utakuwa umempinga already. Rudia andiko tena, chapter 4 verse 7, kitabu ni cha Yakobo.
Basi mtiini Mungu.
Ehe.
Mpingeni shetani,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani,
naye atawakimbia.
naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye atawakimbia. Na ujue wakati Yesu anapogonga gonga, wakati Yesu anagonga gonga, kama vile Ufunuo 3:20 inavyosema, Ufunuo 3:20, Yesu anasema yuko mlangoni, anabisha, yule atakayesikia, yule atakayesikia afungue, Yesu ataingia na atakula pamoja naye. Ningeomba uweze kusoma andiko hilo. Ufunuo, Revelation chapter 3 verse 20. Chapter 3 verse 20.
Tazama,
Tazama,
nasimama mlangoni
Yesu anasema tazama, nasimama mlangoni, nabisha,
nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango,
na kufungua mlango,
nitaingia kwake,
nitaingia kwake. Endelea.
nami nitakula pamoja naye
Nami nitaingia kula pamoja naye
na yeye pamoja nami.
nami pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mujibu wa andiko hilo, Yesu anabisha. Anabisha mlango, kama utasikia utamfungulia. Na usidhani mlango ambao unaozungumziwa ni ule unaenda ukigonga gonga ili uweze kuingia kwa nyumba. Mlango huu unabishwa kwa njia ya maonyo. Wakati maonyo ya Mungu yanapoletwa na watumishi, maonyo, ushauri, wakati vinavyoletwa, hiyo ni njia ya kubisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati maonyo yanapoletwa na neno la Mungu, Yaani ama ukweli ambao ama wakati ushauri unaletwa ulioko ndani ya neno la Mungu, ni Yesu anavisha katika moyo wako, kama utakubali kumfungulia. Ukisikia onyo, maandiko yaweze kuletwa yakikuonya, wewe ukatae. Hata ukisikia anagonga gonga tu hautafungua, kwa maana mlango huu hautafunguliwa kwa kugonga gongwa. Bwana Yesu asifiwe. Mlango huu unavishwa kwa njia ya kuletewa maonyo, kwa njia ya kuletewa kemeo. Wakati uko na dhambi unakemewa uachane nayo, ni mlango unagonga gongwa. Kama utakubali kuenenda sawasawa na maonyo hayo vile yameletwa. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umekubali Kristo aweze kukutawala, aweze kula pamoja nawe, na hivyo yule mwovu ataweza kupata nafasi tena kukaa ndani yako, ataweza kukukimbia. Wakati unasikia Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ukikubali kuenenda sawasawa na maonyo vile Mungu anavyosema, shetani atatoka, kwa maana wakati unakubali ukweli, yule mwovu anakosa mahali pa kukaa hapo tena, anaendelea kutoka. Kama ulikuwa na tabia mbaya ndio ilikuwa ikijulikana, na ukubali Kristo ama ukubali hiyo onyo ambayo imeletwa, ile nafasi ambayo hiyo tabia mbaya ama mafikira maovu imeondoka, na hiyo nafasi Roho wa Mungu ameweza kuchukua nafasi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo kwa maana tunafaa mlango ukigongwa ama wakati Yesu akivisha katika mioyo yetu, tusije tukaendelea tena kuendelea kufunga, tusije tukaendelea kufunga, Yesu asije akaachana nasi tukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlango umegongwa, wewe sikia na kubali Kristo aweze kuingia ndani yako, akule pamoja nawe, akunywe pamoja nawe, atembee pamoja nawe, aongee pamoja nawe, na hapo utakuwa umeimarika na tabia yako itaweza kubadilishwa. Wewe mwenyewe hauwezi, lakini ukikubali Kristo ataweza kukutengemeza na kukuumba upya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kuendelea, tutaweza kuendelea na maswali. Swali la kwanza tuliona tuko na uhakika Yesu atarudi. Swali la pili tukaona Yesu ataweza kuja na malaika. Na swali la tatu tukaweza kuuliza, je, Yesu ataonekana na watu wote ama ni baadhi ya watu? Tukaweza kuona Yesu ataonekana, kila mtu atamuona. Si uambiwe rapture, Yesu atakuja akute kuna wale wanalima, achukue mmoja mwingine aache akiendelea kulima. Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa hivyo. Lakini mafundisho ya uongo siku za mwisho tuliambiwa yatakuja, lakini pasipo kupima na Biblia tutaweza kudanganyika na tutapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ukiwa hapa, Mungu azidi kutuongoza katika neno lake. Swali la tatu, si ndio? Swali la tatu tumeweza kuona Yesu ataonekana na kila mtu atamuona akifanya nini? Akija. Hiyo mambo ya kusema rapture, hiyo Mungu akitujalia tutaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana naona dakika ambazo ni zimesalia ni dakika kidogo, na hizi dakika tutaweza kuendelea na leseni vile ilikuwa ikiendelea. Tumeweza kuona swali la kwanza, tuko na hakika Yesu atarudi. Swali la pili tumeona Yesu atakuja na malaika zake. Swali la tatu, Yesu ataonekana na kundi fulani ama ni watu wote watamuona? Tumeona watu wote watamuona, kila jicho litamuona. Swali la nne, je, lengo la Kristo Kuja duniani mara ya pili ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama malengo yake ni nini analenga wakati anaporudi mara ya pili? Kwa maana hawezi akarudi bila kuwa na lengo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ako na malengo, kile kitasababisha aweze kurudi katika hii dunia. Kwa maana pasipo hiyo lengo angeendelea kukaa hata huko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la Kristo katika swali la nne. Je, lengo la kuja kwa Kristo ni nini? Jibu la kwanza, kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 12.
Nasema,
22 verse 12, kitabu ni cha Ufunuo. Tuone lengo la Kristo kuja duniani mara ya pili wakati tunamngojea, tuone lengo lake litakuwa nini. Soma.
tazama, naja upesi,
Tazama, naja upesi,
na ujira wangu u pamoja nami,
na ujira wangu u pamoja nami,
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hilo ndilo lengo la Kristo wakati anaporejea mara ya pili, wakati tunapomtazamia, anakuja kulipa kila mtu kulingana kazi yake vile ilivyo. Kama wewe unajua kazi ambayo unazidi kufanya, kazi ambayo unaendelea kufanya italipwa kulingana na mshahara wake ule Yesu ataona ndio unafaa kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Yesu ako na lengo. Furuku ya pili, Matthew chapter 16 verse 27. Matthew chapter 16 verse 27.
Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake.
Arudia hiyo haya tena.
Kwa sababu mwana wa Adamu
Kwa sababu mwana wa Adamu
atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake.
atakuja na utukufu wa Baba yake na malaika zake. Endelea.
Ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ndipo atakapolipa mtu kulingana na kazi yake ama matendo yake jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe unaishi kufanyia watu wengine mambo ambayo wewe mwenyewe ungependa kutendewa, mara wizi, mara mwenzako akiweka kitu mahali wewe unachukua, au muonyezi, wewe unachukua unaenda nacho kinakuwa yako. Na unaona kama umefaidika, hiyo kazi utapatana na mshahara wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama kuna siku, hata kama unachukua kitu na mwenzako hayaona ambao umechukua kitu yake, unaendelea kukaa nayo, instead umwambie niko na kitu chako na nimekipata, umpatie. Unaendelea ama unaiba kitu cha mwenzako, ujue mshahara utakutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe ni katika uzima au katika mauti, kulingana na kazi ambayo unayoifanya. Na onyo tu, maonyo, hakuna wakati utapita bila Mungu kutuma maonyo kwa watu wake kama watakubali kutubu na kujiweka tayari kwa ajili ya kukutana naye. Sasa hapa tumeweza kuona lengo la Kristo. Swali la nne, tumeweza kuona lengo la Kristo. Yesu atakuja kulipa kila mtu kulipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Hiyo ndio lengo la Kristo. Swali la tano. Swali la tano. Wakati Yesu atatokea mara ya pili, watu ambao watakuwa wamekufa Kwa maana kuna saa hii kuna wale wamelala mavumbini saa hii. Kuna wale wamelala mavumbini, wengine wako hai. Ni nini kitakachotendeka wakati Yesu atakaporudi kwa wale waliolala katika mavumbi? Jibu, tutapata jibu la kwanza katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16. Jibu la kwanza kwa wale ambao watakutwa wakiwa wamelala katika mavumbi, ni nini kitakachotendeka wakati Yesu atarudi mara ya pili?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
na sauti ya malaika mkuu
na sauti ya malaika mkuu
na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu,
nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa.
nao waliokufa katika Kristo hai, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ndio hiyo sasa. Ulikuwa umesoma visivyo. Hapa tunaona na wale waliolala katika Kristo nao watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekufa katika Kristo ndio watafufuliwa wakiwa wa kwanza. Je, wale ambao nao watakuwa wamekufa wakiwa hawakufa katika Kristo nao watabaki wakilala mavumbini? Leo Mungu akitujalia tutajifundisha mambo ya milenia moja ama 1000 years kufungwa kwa Shetani. Hiyo ni lesson nyingine, Mungu akitujalia tutaweza kujifundisha hiyo. Napatikana Ufunuo 20, tunaona malaika akashuka kutoka mbinguni akiwa na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule nyoka akamfunga miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutajifundisha tukipata nafasi ingine. Hapa tunaona wale watakaokuwa wamekufa wakiwa ndani ya Kristo au watafufuliwa wakiwa wa kwanza, na wale ambao nao watakuwa wamekufa ambao hawakukufa wakiwa katika Kristo, walikufa wakiwa zaidi ya yule muovu ambaye ni Ibilisi, walikufa katika tabia zao mbovu, nao watabaki wakiwa wamelala kwa kipindi fulani, baadaye ndio watakaofufuliwa waweze kuhukumiwa. Wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, halafu wale walio hai ni nini itatendeka? Endelea mstari wa 17 hapo.
Kisha sisi tulio hai,
Tulio
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
endelea, tutanyakuliwa pamoja katika mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia, tunaona wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, wale watakuwa hai nao wabadilishe miili. Sasa kwa maana wale waliokufa ambao hawako kwa Kristo, ni nini itatendeka kwao wakati Yesu atarudi? Ufunuo 20 aya ya 5. Wale watakuwa wamelala mavumbini, Yesu akirudi na wayalala wakiwa hawayalala wakiwa wamemwamini, walilala katika kazi zao mbovu, hawakutubu, walikufa wakiwa upande wa Shetani. Hao wakikutwa wakiwa wamelala wakati Yesu atarudi, ni nini kitatendeka kwa hao wafu? 20:5 kitabu cha Ufunuo.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Hata itimie ile miaka 1000.
hata itimie miaka ile 1000. Hiyo tutajifundisha baadaye kwa wakati wake.
Wafu watabakia, wale ambao hawatakuwa wamekufa katika Kristo, watabakia wakilala mavumbini muda wa miaka 1000. Na wale watakuwa wamelala katika Kristo, hao watafufuliwa wakutane na Yesu mawinguni. Na wale watakuwa ndani ya Kristo, nao wabadilishe mili, wale watakuwa hai. Na wale watakaokuwa hawako ndani ya Kristo na watakuwa hai, ni nini kitatendeka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko katika swali la 5. Wale ambao watakuwa wako hai kama nyinyi leo na hawakutubu wasimame katika ukweli, hawakusimama katika ukweli, lakini wako hai kwa maana hawakuangamia. Ni nini kitakachotendeka kwa watu walio hai? Kitabu cha Isaia 11 aya ya 4. Huyo anaitwa nani?
Isaia.
Isaia chapter 11. Isaia chapter 11 verse 4.
Bali kwa haki itawahukumu maskini,
Kwa haki atawahukumu masikini,
naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili.
naye atawaonya wanyenyekevu kwa nini?
Kwa adili.
Kwa adili. Ehe.
Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya midomo yake, atawaua wabaya.
Wabaya watafanya nini?
Watauawa.
Wabaya watauawa. Fungu lingine la mwisho tuweze kukamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Isaia 11, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaia 11 aya ya 4. Tumeweza kuona wabaya watafanya nini?
Watauawa.
Watauawa. Na watu ambao, kwa maana ningeomba tuweze kusoma kitabu ambacho nilikuwa nakwambia ni cha mwisho, Yeremia 25:33, tuweze kumalisha, tuweze kukamilishia hapo. Yeremia 25 mstari wa 33.
Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili, hawataliliwa
Ehe. Endelea. Watakuwa wamekufa toka upande mmoja hadi upande wa pili, hawataliliwa wala kukusanywa. Endelea.
wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Wala kushikwa. Ehe. Watakuwa samandi juu ya uso wa nini? Watakuwa samandi juu ya uso wa nchi. Wale watakuwa wameuawa katika siku ile, kwa maana hawakutubu, waliamua kukaa na tabia zao mbovu, walikataa kutubu. Hata maonyo yakija, wanaona watumishi kama ni matukano wako nayo, ama ukweli ukija wanadharau, wanaendelea. Ama mtu anatulia kwa muda, akisikia maonyo yameondolewa anarudia tabia zile tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndivyo walivyo. Wakati maonyo yanavyokuja, unastuka, unarekebisha, ukikaa tena unarudi katika tabia za kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa tuweze kutengeneza tabia siku kwa siku, si useme ama ukae useme kuna wakati utafika uokoke, kwa maana hivyo ndivyo watu wanavyokaa. Watu wanasema sasa mimi nikaekae kwa raha za dunia, kuna siku itafika mimi nifanye nini? Niokoke. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lililo muhimu ni kujilinda tusije tukaanguka kwa upande wa yule mwovu. Na Kristo naye mahali tunapolemewa tunaitisha nguvu, kwa maana kama tutajua dhaifu zetu. Nilikuwa nimesema ni hilo fungu tutamalisha nalo, lakini nitanukuu lingine moja, Wakorintho wa pili 12 aya ya 10. Wakati tutafahamu udhaifu wetu ndipo tutakapopata nguvu tele. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utajichunguza ujue udhaifu wako ni udhaifu gani na gani, ukijua hiyo Utaomba Kristo na ataweza kukusaidia kushinda huo udhaifu, na hapo utapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tuweze kusimama na wimbo namba 124. Hiyo mada tutakatishia hapo, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuendelea.
Foresta 124. Umechoka je, umesumbuka?
Song number 124, tusimame. Umechoka je, umesumbuka? Tuimbe. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Mwambie Yesu.
Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, walemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Tutaweza kuomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Ukweli ambao umeweza kutudhihirishia adhuhuri ya leo, naomba usinde kuwa wa manufaa ndani ya mioyo yetu. Tusaidie mahali tumeweza kulemewa kwa sababu ya udhaifu. Naomba uweze kutembelea kila mmoja aliye hapa, usinde kukutana na hitaji lake, mapenzi yako yaweze kutimishwa. Sinde kutuumba upya, utuishe Mahali tumelemewa, ututie nguvu tuweze kuenda sawasawa na ukweli wako uliotufunulia. Wanafunzi hawa na wakabidhi mikononi mwako, zidi kuwa pamoja nao waendapo kufanya mitihani, zidi kuwa pamoja nao pia hata walimu ambao wanawahudumia, zidi kuwa pamoja nao pia hata na majirani na hata familia zao kutana na hitaji lao. Mapenzi yako yatimishwe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Happy day. Happy Sabbath. Tumefikia tamati ya vipindi vya leo, tunaenda kupumzika, si kuosha manguo, sio kufanya shughuli zingine. Tunaenda kutulia tu, raha ndani ya nini? Sabato. Mungu wetu atubariki.